Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inamuhusu Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na wazazi wake. Namzungumzia mama mzazi wa Zuchu ambaye anakwenda kwa jina la Malkia huyu wa mipasho hapa Tanzania, na amekuwa akishikilia taji hilo kwa muda mrefu sana, takriban zaidi ya miaka 15 au 20 kama sikosei, kwa sababu si wengine bwana, tumekuwa tumezaliwa tumekuwa tukikua tukiwa tunamsikia Mama Khadija Kopa akiwa yuko kazini kwa muda mrefu sana tokea bado wadogo tunamsikiliza Mama Khadija Kopa ambaye ndiye mama mzazi wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Zuhura ama Zuchu, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao anafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, akiwa anatokea katika lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Sasa huku kuna video leo bwana zimesambaa sana mitandaoni zinamuonyesha bibie Mama Khadija Kopa akiwa anazungumza ya kwake kuhusiana na mwanae na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni huko daily, na pia vile vile MAMA DANGOTE, mama mzazi wa Diamond Platnumz, na yeye pia kuna video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha na yeye pia akiwa anamzungumzia mwanae. Sasa hawa wazazi wawili watoto wao, sasa tukija kuzungumzia watoto wao, ambapo hapa ninamzungumzia mama tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ni kwamba wameingia katika headline tokea usiku wa jana, kama sikosei usiku wa jana tokea juzi mchana, ni kwamba kulikuwa kuna habari nyingi sana zimesambaa mitandaoni zinazosemekana kwamba wawili hawa bwana ni wapenzi, yani ni mtu ambaye ana date na mwenzie, yani Diamond ana date na Zuchu, na ukizingatia kwamba ni kwamba Diamond bwana ni bosi wa bibie Zuchu, na tunafahamu kwamba kitu kama hiki kidogo unaweza kikawa, tunaweza kusema kwamba hakijakaa sawa, kwa sababu unachanganya kwanza kabisa mapenzi na kazi. Pili vile vile ni kwamba kama vile Diamond anakuwa na power fulani hivi kwa sababu yeye ni bosi, kwa hiyo anaweza kawa kama ikaonekana kama vile ametumia hiyo nafasi kwa ajili ya kujisevia na vitu vingine kama hivyo. So lakini all in all ni kwamba hawa bwana ni wasanii, kuna vitu ambavyo wanafanya, wana malengo. Ukiwa kama mtu ambaye unafahamu vizuri game ya Bongo Flava, basi utakuwa unaelewa kabisa hapa nini hawa wanafanya kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara au mambo yao yanazidi kwenda mbele. So kitu ambacho kime happen bwana this time around, kumekuwa na rumors nyingi sana kwa muda mrefu kwamba Diamond ana date na Zuchu, lakini sasa siku ya jana ndiyo kama vile mambo yakawa confirmed, vitu vikajidhihirisha baada ya kusambaa kwa video ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa yuko na Zuchu katika dinner date, na kisha baada ya hapo akaonekana dinner date ilikuwa ni Hyatt Regency pale Posta Dar es Salaam, na wakaja wakaonekana tena wakiwa katika gari katika msafara wa Diamond Platnumz, Cadillac Escalade yale yalikuwepo pale, na pia Rolls Royce yake ile Cullinan Blue Black Beige ilikuwepo pia katika msafara huo, ambapo mule ndani ya ile Rolls Royce bwana kuna video imesambaa ikimuonyesha Diamond akiwa yuko na bibie Zuchu katika gari hiyo, kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba watu hawa bwana kuna vitu vinaendelea. Na ile bwana ilikuwa ni maeneo ya Morocco, nadhani walikuwa ndo wanarejea nyumbani kwa Diamond, ambapo nyumbani kwa Diamond ni pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ndo alikuwa anarejea kwa ajili ya kwenda kumaliza mambo mengine. Lakini hii issue ambayo imepop zaidi ni kwamba imekuwa confirmed kwamba wawili hawa bwana wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa hatujajua kwamba ni kweli hii kitu ni real au hii kitu ni rumors bado au ni kiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond mambo yake yanakwenda, kwa sababu hivi karibuni tu ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje. Lakini ukiachana na ngoma hiyo ya Unachezaje, Diamond Platnumz amekuwa akifanya countdown ya siku 25 ambazo baada ya hizo siku 25 zikiisha tu kuna jambo lake anataka kulifanya. Sasa hatujajua kwamba hilo jambo ni nini. Kwa watu wameshaanza kuspeculate na kudhania kwamba anataka aachie album ambayo amekuwa akiwaahidi mashabiki zake kwa muda mrefu. Sasa anataka kuiachia hiyo album, na kuna watu wengine wanadai kwamba Diamond bwana anataka afunge ndoa na Zuchu, kwa hiyo zimebakia siku 25. Sasa mambo hatujajua nini ni nini, lakini hizo siku 25 zikiisha ndio tutafahamu kindakindaki kwamba nini kimetokea. Lakini all in all ni kwamba Diamond bwana kwa mwaka huu hapa 2021 amekuwa na mafanikio mengi sana makubwa. Amenunua gari ya thamani pale nyumbani kwake bwana, na magari yasiyopungua 7, na pia vile vile Mziki unaenda vizuri, ameachia ngoma jana tu, leo hii tayari ina million views na ikiwa namba 2 on trending, na namba 1 pia ni yeye mwenyewe on trending na ni dance video ya wimbo wake wa Unachezaje. Lakini ukiachana na hilo, Diamond amefikisha views YouTube jumla ya views zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Lakini ukiachana na hilo, Diamond amefikisha subscribers takriban milioni 6 huko YouTube. Kwa hiyo jamaa bwana anavuta mpunga kila sehemu, ana kampuni ya Wasafi Bet, ni brand ambassador wa makampuni mengine kibao hapa Tanzania, na pia vile vile bwana amekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa kwa hayo yote ni kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana amezungumza haya hapa kwa ajili ya kuwapa kama usia wanawake wengine na wasichana wote ambao waliopo hapa Bongo ambao wanamuelewa au wanaelewa Kiswahili by the way. Basi amewapa usia huu hapa. Baada ya hapa bwana, nataka usikilize and then tutarudi sasa kwa mama wa Zuchu, na yeye pia amezungumziaje kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati yake yeye na mwanae, kati ya Diamond na mwanae Zuchu. Msikilize kwanza hapa mama Dangote, alafu tutarudi kwa mama Khadija Kopa.
Kuzaa, msitoe mimba,
Kuzaa ndio. Wanaotoa mimba,
msitoe mimba.
msitoe mimba jamani.
Kwa sababu mimi nililea kwa raha, kwa shida, sio kwa raha, nililea kwa shida, kwa shida sana. Mtu ndio nikimwambia mimi maisha yangu hawezi kuniamini. Sasa ni hivi tu nimekaa, akalijua mama Nasibu sijui kala raha, sijui kala nini. Nimepitia magumu, nimelala chini miaka 4, kuanzia form 1 mpaka form 4. Mwanangu anamaliza, nimelala kwenye godoro. Ipo siku nitaweka story yangu kwenye nani,
Leo hii kwenye kumbukumbu sahihi.
kwenye kumbukumbu sahihi, nitaweka kwenye Instagram au nitatoa kitabu changu mwenyewe cha story ya maisha yangu mimi na mwanangu.
Yes. Jamani, kitabu kinakuja. Mama Nasibu anasema atatoa kitabu kwa ajili ya historia ya maisha yake yeye na watoto zake au mwana.
Yeah, so hayo ndio alikuwa maneno ya mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Amewapa kitu hapo kwamba hilo ni kama inspiration, na kuna issue ya kitabu kinakuja ambacho kitahusiana na maisha yake yeye na mwanae. Lakini ukiachana hilo sasa, kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu, na yeye pia amezungumza ya kwake kuhusiana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni, hususan kati ya mwanae na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana, tumeona, nadhani nimezungumzia hii issue zaidi ya mara tatu, kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Na pia vile vile ukiachana tu na mahusiano, kuna rumors ambazo zimekuwa zikisambazwa kwamba kuna watu wanasema kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond, kuna picha zimetengenezwa na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu mambo ya mitandaoni kwa ajili ya kucatch attention na kwa ajili ya mambo ya kibiashara zaidi, kuna vitu kama hivyo vinasambaa. Sasa mama Khadija Kopa bwana ameulizwa akiona vitu kama hivyo vinaendelea mitandaoni, yeye analizungumziaje swala kama hilo?
Mimi hata sijali vitu kama hivyo. Mimi msanii nimeshatoka kwenye mambo makubwa makubwa zaidi kuliko hayo. Unaona kitu cha kawaida tu, nacheka tu.
Watu wamekuwa wakitengeneza.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho bibie Khadija Kopa amezungumza. Yeye anaona tu ni vitu vya kawaida, ni vitu tu vya kipuuzi. Yeye anacheka kwa sababu yeye mwenyewe pia ni msanii na hayo mambo ameshapitia na ameshakutana na mambo mengi kama hayo.
Na ile ni biashara yake. Yule anamtengeneza kwa ajili ya biashara, maana naye ana pasenti zake mle. Sasa kama hakumtengeneza akamfanyia mambo makubwa akaonekana, atapata wapi pesa? Sio yeye tu, mpaka na wale vijana wake uone vitu wanavyowafanyia. Lakini sema kila mtu kaja na wakati wake, na kila wakati ukienda mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mwingine anaweza kuja kutoka Zuhura akafanywa makubwa zaidi kuliko Zuhura. Utasema Zuhura hakumfanyia.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza mama Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.